Lakini saa ile Wanga analeta watu huko, sisi hatuletwagi kama wamama wa chini, tunafishwa. Mheshimiwa Ruto, ambia ashikane na Raymond Omollo ili sisi wamama wa chini slums wa Nairobi tufikishwe State House, tuonje chai ya State House. Wamama, pia sisi kama wamama wa Nairobi slums tunataka tuonje chai ya State House through Dr. Raymond Omollo, through Dr. Raymond, through Dr. Raymond. Nikisema Raymond unasema Chude Chude. Raymond. Nikisema Raymond unasema Chude Mbwekse. Raymond.
Haya, wamama mkiniona mnifanyie hivi, mnifanyie hivi mkiniona. Haya, wamama TV, wamama ria, wamama power, wamama zigzag. Sisi tunataka kusema ukiona wamama wamefika hapa leo, jua kwamba wamama wako na shida mingi na viongozi wamekaa tu chini, hawataki kusaidia wamama. Ndio maana siku ya leo wamama wamejitokeza kwa wingi wao ili wakuje watetee maslahi yao. Na nataka niambie Raymond Omollo, hawa ndio watu ambao ukishikana na wao wataleta shida zote kwako na usaidie wananchi. Na nataka niambie Gladys Wanga, wewe ni mama mzuri sana, lakini sisi kama wananchi na hata wamama wote hawataki vita, wanataka maendeleo, ili wakienda pale hospitalini wanapata dawa, ili wakipeleka watoto shule wanapata walimu, ili wakitaka empowerment wanapewa pesa kwa mfuko. Sasa nataka kuambia viongozi wote na Gladys Wanga, jua ya kwamba Raymond Omollo anafaa afikia hao wamama. Usisumbue Raymond Omollo afikia hao wamama. Wamama mnanisikia? Wamama wasisumbuliwe, sababu kitu wamama wanataka na hata vijana hao wote wanataka ni maendeleo, ni kitu ambayo iko kwa mfuko yao, na wakule vizuri na washibe. Nikimalizia, Raymond Professor Omollo, hawa wamama pia unafaa waite wakuje State House, sababu hiyo State House na ilijengwa kwa jinsi ya hao wamama. Otherwise nikimalizia, Raila Amolo Odinga akikufa alituacha ndani ya broad-based government, alituacha ndani ya broad-based government, na hiyo broad-based government inafaa isaidia hao wananchi, isikuwe hao wananchi wako ndani ya broad-based government lakini hawasaidiki. Ndio maana wamekuja wasaidiwe. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mimi nauliza wamama, nikimbize huyu Gladys, nisimkimbize? Nikimbize yeye, simkimbize? Ambia Gladys Wanga nitakutoa.
Nifanyie hivi mkiniona. Haya, wamama TV, wamama ria, wamama power, wamama zigzag. Sisi tunataka kusema ukiona wamama wamefika hapa leo, jua kwamba wamama wako na shida mingi na viongozi wamekaa tu chini, hawataki kusaidia wamama. Ndio maana siku ya leo wamama wamejitokeza kwa wingi wao ili wakuje watetee maslahi yao. Na nataka niambie Raymond Omollo, hawa ndio watu ambao ukishikana na wao wataleta shida zote kwako na usaidie wananchi. Na nataka niambie Gladys Wanga, wewe ni mama mzuri sana, lakini sisi kama wananchi na hata wamama wote hawataki vita, wanataka maendeleo ili wakienda pale hospitalini wanapata dawa.
Ili wakipeleka watoto shule wanapata walimu, ili wakitaka empowerment wanapewa pesa kwa mfuko. Sasa nataka kuambia viongozi wote na Gladys Wanga, jua ya kwamba Raymond Omollo anafaa afikia wamama. Usisumbue Raymond Omollo afikia wamama. Wamama mnanisikia? Wamama wasisumbuliwe, sababu kitu wamama wanataka na hata vijana hao wote wanataka ni maendeleo, ni kitu ambayo iko kwa mfuko yao, na wakule vizuri na washibe. Nikimalizia, Raymond Professor Omollo, hawa wamama pia unafaa waite wakuje State House, sababu hiyo State House ilijengwa kwa jinsi ya hawa wamama. Otherwise, nikimalizia, Raila Amolo Odinga akikufa alituacha ndani ya broad based government, alituacha ndani ya broad based government, na hiyo broad based government inafaa isaidia hao wananchi, isikuwe hao wananchi wako ndani ya broad based government lakini hawasaidiki. Ndio maana wamekuja wasaidiwe. Asanteni sana na Mungu awabariki.